Wamekusaidia. Kikubwa tu hii neno ambayo umeletwa hapa ni kuilinda kwa njia ambaye ni nzuri. Nimeona watoto wamesema wanakusupport na wataendelea kusupport ili mama ukae vizuri na hiyo nguo ama baraka zile wamekuletea zipate kunawiri. Kwa hiyo baraka kwa watoto, Mungu najua alijua kwamba wakati baraka zinakuja kwa boma mpaka muwe wote msapoti mama ili baraka hizi zimwagike vizuri katika boma na marafiki. Mama, hapa wageni watakuja, naona uko karibu na barabara hapa. Utaona wageni wale ambaye hujai kuona. Mafuta ambayo utapakwa, wageni watakuja. Watakuja wazuri, watakuja wabaya, watakuja wanono, watakuja waslenda ama na kala tofauti, watakuja kwa boma. Usifunge mlango. Kile utauliza Mungu, nipe hekima na unipe uwezo wa kulinda hawa wale ambayo wamekuja miongoni mwangu. Watakuja wale watakuja kuomba pesa na hauna. Mungu ndiye atakusaidia ukimuuliza nifanye nini, na Mungu atakupa cha kufanya. Watakuja wale watakuomba nguo, utasema nimejaribiwa ama ni nini? Sijaiombewa, mtu hajai kuniomba nguo, na sasa nitafanya namna gani? Kama unayo unapeana, na kama huna utasema Mungu atanisaidia, nitakupea kwa roho safi. Na usipanic mgeni yoyote, uwe unayo chakula uwe hauna, mgeni yoyote ataingia, ila Mungu ndiye atajua vile watakaa. Kwa hii boma iko kwa barabara na itakaribisha kila mmoja, hata wendazimu, hata kwangu wanakujanga asubuhi akunywe chai, saa 7 kunywe chai, akimaliza nasema na hela. Sasa unajua huko kwa maneno ile ambaye Mungu atakuongoza, hekima yako ndio itafanya ili upate kufaulu, upate kuendelea. Mungu atazidi kubariki na Mungu atabariki wote wale ambayo wamekanyaga hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo baraka zimeingia kwa mahitaji yako, baraka zimeingia. Kwa hivyo utailinda vizuri, ni kitu kizuri kila ambaye Mungu amekuletea katika maisha yako. Asante. Huwa wanasema mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Profesa, karibu. Wala wanijui kwa majina, Dr. Gladys Mweresa, mama wenye wa Israeli, na tuko pamoja katika neno la Mungu. Asante.
Acha tuombe. Ewe Jehova Mwenyezi Mungu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mteule amesimama katikati ya watu yako kwa kiwanja hiki. Kwa wakati huu patia neno kutoka kwako, ulisha naye kama chakula cha moyo ya watu wote, kuanzia wadogo kwa wakubwa, kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Thank you very much. Hamjambo nyote. Bi harusi jambo. Nyote hamjambo viongozi. Tutumie Kiswahili sasa. Naam. Wajaluo wako hapa, watu mnasikia Kiswahili? Ama kuna wale hawasikii? Kwa sasa ni hata mimi sisikii vizuri sana, wacha nijaribu tu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba kama umebaki mahali, wewe hukubaki kwa sababu unataka, hukubaki kwa sababu wewe ni mzuri, hukubaki kwa sababu ati kuna jambo nzuri ulitenda. Umebaki kwa sababu Mungu ametaka ubaki. Nilikuwa nikiangalia katika ujumbe wa watu ambao hubaki. Mzee anaweza kutangulia kwa boma afe, mama abaki. Mama anaweza kutangulia kwa boma, mzee abaki. Wengine wanaweza kutangulia mahali na wengine wabaki. Lakini siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu mabaki. Hata wakati yule mama alikuwa anauliza Yesu chakula, Yesu akamwambia